Una uhakika umemuona kweli au ni mawazo yako tu?
Nimemwona kweli kwa macho yangu mawili.
Umbea umezidi mpaka sasa hivi hapa unakuja unaniongopea. Wewe uogopi kuniongopea mimi mtu mzima, mtu nilotimia kabisa?
Ah, mimi muongo. Sawa. Yaani vizuri.
Mungu wangu.
Yaani tu kwa simpende na namchukia kama nini? Yangu nikwambie. Yaani kwa simpende yani yule. Yaani hata angetokea sasa hivi. Hey. Yaani tumeona hata afe.
Lakini mimi nilikuwa ninakupenda.
Nisamehe.
Wako huo ndio unaokuponza.
Nisamehe.
Anayesamehe ni Mungu peke yake. Sofia sasa hivi sio kama yule wa zamani. Sasa hivi anakula mpaka watu.
Nisamehe.
Ndio mimi hapa. Kizi D4 tajiri boss kitambi manager. Kumbe sina kitambi. Janja la kutafuta jinga la kutumia. Mimi ndo Mtanzania wa kwanza aliyeuza ng'ombe kwa ajili ya mbuzi aliyepotea. Niambie dadangu, nipo hapa.
Kimekupata nini kakaangu?
Hamna kitu chochote, niko sawa kabisa. Wewe mwenyewe unaniona? Kimenipata nini dada?
Kaka nielezee kakaangu, maana wifi anahangaika kaka. Unavaa mavazi haeleweki kakaangu. Nguo imechanika. Wifi anakutafuta, wifi anahangaika kaka. Kwa hiyo kimekupata nini kakaangu?
Kabla masuala ya wifi yako, hakuna kitu umenikosea kama kulisema vibaya hili vazi. Unajua dada, mimi nilipata kwa gharama kiasi gani ya bei kiasi gani?
Kaka, kwa mavazi hayo
yametoka Oman ya haya unazaa wewe. Oman yamekuja huku Tanzania. Tafuta shehe mkubwa yeyote aliyevaa kanzu kama hii, mtafute, ukimpata njoo niambie.
Hebu nieleze kakaangu, kwani kimekupata kitu gani? Nieleze kakaangu shida yako. Mimi ndo dada yako kukusaidia, lakini hakuna dada yako yoyote zaidi yangu mimi. Na sisi ndo tuko wawili tu, mimi na wewe. Hebu nieleze kakaangu, una shida gani?
Dada, mimi naamini wewe ni dada yangu wa damu kabisa, mama mmoja tumbo mbalimbali. Ila dada, hili tatizo dada yangu. Nikikwambia tu mimi nimeisha. Yaani nikisema tu mtu kaja huyo hapo. Yaani dada wewe acha tu utanitafutia matatizo, niache hivi hivi.
Matatizo gani kakaangu?
Dada, mimi ndo ninayepata changamoto. Joto la jiwe naliona. We, nikutajie hapa? Ah, hapana. Yaani hapa utakuwa umeongeza tatizo. Chagua mawili kati ya hii, chagua moja kati ya mawili. Aiza nibaki hivi hivi, tuendelee kuongea kama kawaida, au niseme afu matatizo yaongezeke.
Kaka, mimi nataka upone, utoke kwenye hiyo hali. Wewe unaona hali nzuri hiyo?
Dada, naponaje? Naponaje nikisema tu tatizo limeongezeka? Mimi naponaje?
Ndio niambie mimi dadako ili nikusaidie.
Sasa
Utamwambia nani? Utaponaje hivyo? Unataka kuniambia shida zako?
dada, mimi naponaje? Mimi nikikwambia tu mtu anakuja hapa, mimi na dada.
Mtu gani kaka? Mtu gani kaka anakuja? Hebu niambie.
Sawa dada, mimi nitakwambia. Dada, kwa vile umeniforce niseme na imani nitapata msaada. Siku moja ilikuwa hivi.
Za saizi jamani.
Utate nani?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Sema mimi nisimwambie.
Salama.
Mko poa?
Tuko poa.
Wazima kabisa?
Wazima.
Ndugu yako ana shida gani?
Ana shida yote. Kwani una shida gani?
Hey. Sasa usichokijua, zimu likujualo halikuli likakwisha.
Zimu likujualo. Na yule naye kakimbia.
We mwanamke wewe, we mwanamke wewe, usiposafisha nafsi safi kwa usawa, utasafisha nafsi chafu kwa bashasha.
Oh, mama amesema hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Haya ni stui.
Oh, maneno tu hayo, sawa, ila kumbuka mavi hayana mwiba, ila ukiyakanyaga lazima uchechemee.
Wifi.
Vipi?
Maana dunia sasa wifi yangu imebadilika sana. Nilikutana na kaka yangu, yani kawa kama chizi. Mjusi sio mjusi. Yaani chizi sio chizi. Wewe wifi yangu, sisi tunafanyaje sasa?
Ehe, wifi nimekumbuka. Kuna rafiki yangu alinishawishi kwamba niende kwa mganga. Kwa hiyo hapa bila kuchelewa.
Ehe, na mimi hivyo hivyo. Mimi nilikutana huyo mtu. Akaniambia, kwa hiyo wifi hapa sijui tunafanyaje.
Hapa wifi bila kuchelewa. Mguu mosi mguu pili mpaka kwa rafiki yangu.
Tuondoke.
Twende bila kuchelewa. Twende.
Nilam, amka katika usingizi uliolala. Nilam, amka. Nilam, karibu duniani kwa mara nyingine.
Hodi.
Karibu. Asante. Karibuni.
Asante.
Karibuni jamani.
Sasa
Salama kwema.
Kwema. Samani, tumekuja kumuulizia Gift yupo?
Gift? Hebu nielewesheni vizuri, mbona kama siwaelewi?
Nilikutana naye juzi, akaniambia kuwa nije hapa kuna sehemu anataka kwenda kutupeleka.
Gift? Mbona Gift alikufa miaka 3 iliyopita?
Amefariki?
Ndio hivyo, alifariki.
Kwa hiyo wifi, ina maana siku zile niliyokutana naye kule ni mzimu au kitu gani?
Maana hata mimi nilikutana naye pale siku nilienda msibani na tukaidiana tukutane hapa leo.
Basi sio yeye huyo. Maana Gift tulishamzika.
Wifi,
hautakuwa mzimu ule wifi.
Kwa hiyo unataka useme ile siku ile niliyokutana naye pale ni nani? Kwa hiyo anavyosema hivi kafariki, mimi mbona sielewi wifi.
Au mzimu wifi.
Wifi, hapa tuondoke. Kisha kuwa mabalaa.
Hongera sana Daenjo kwa kazi uliofanya.
Asante sana mdogo wangu. Mdogo wangu, nimefanya kazi kubwa sana. Sijui yule mwanamke anatumia nguvu gani.
Dada Angel, ninavyokujua wewe, najua huwezi kushindwa kitu.
Tutamwaminishaje Mfalme Kimu kuwa yule mke anayekaa naye sio mke halali?
Ni kazi ngumu sana, ila mimi na Gift tutaenda kumwambia. Au unasemaje Gift?
Shoga yangu, ndio umefikia hatua kuwa kama hivyo na mawazo matatizo gani shoga yangu? Da shoga.
Shoga yangu nimevurugwa. Kaka yangu anaumwa. Sijui kaingiliwa na jini gani, sijui yani sijui sijajua, sijui kalogwa, sijui ana matatizo gani.
Mwenzio nimevurugwa kama unavyoniona shoga yangu.
Do, Dashu, pole sana. Una maamuzi gani na kaka yako?
Shoga yangu naelewa. Nimezunguka, nimezurura kila sehemu nimepita kumsaidia kakaangu nimeshindwa. Kwa hiyo nakuomba kama una njia nyingine ya kumsaidia kakaangu basi nielekeze na mimi ili kakaangu apone.
Usijali Dashu, nitakusaidia. Mimi na ndugu yangu ni kiboko kwa masuala kama hayo.
Kwa hiyo tunampataje shoga yangu?
Huyo anapatikana, ila kwa leo hatuwezi kuonana naye kutokana na huyo mtu, maanake ukishamuona unamuona kwa siku moja tu.
Shoga yangu nisaidie, kwani hatuwezi tukaenda hata sasa hivi?
Haiwezekani hiyo, mpaka kesho shoga yangu.
Nisaidie mwenzio.
Nitakusaidia shoga yangu.
Haya, nitashukuru. Basi kesho nitakuja kwako ili tuende kwa hiyo ndugu yako.
Usijali shoga yangu, nitakusaidia na nitakupeleka.
Haya, sawa. Kakaangu atapona kweli maana?
Hivi ni kwa nini? Ina maana nina ukubwa kiasi hiki, na kwa nini mpaka imekuwa hivi? Inawezekana vipi? Na kwa nini mpaka inafikia huku?
Hata mimi sielewi hii nguvu inatoka wapi.
Ili tatizo sio dogo, mimi nadhani, yaani mpaka sielewi tena, ni kubwa mno. Tafuteni njia ya kufanya. Ina maana hakuna njia yoyote ya kufanya?
Sawa mfalme, ngoja kwanza tukaombe msaada. Au Gift unasemaje?
Aha, nimekumbuka kitu mfalme, subiri tunakuja.
Sawa, mimi nitawasubiri.